Amesema mambo ni matatu, lakini akasema pale rais anatafuta, alisema rais,
Naibu wa rais.
Naibu wa rais.
kosoa basi. Kwa sababu alisema rais, nilisikia vizuri.
Naibu wa rais. Si rais.
Sasa nikashangaa ni vipi. Sidhani hiyo ndio njia ya kutafuta huruma kwa watu. Na najua Mheshimiwa Naibu wa Rais ako na uwezo wa kuzungumza na watu, ako na uwezo wa kuelezea yaliyomo na mambo yanayomkumba kama kunayo yote ile. Wakati alipotea wiki moja alikuwa na mapumzikoni, kwa sababu alisema alikuwa mapumziko na rais alikuwa anaondoka siku ile alitokea.
Alikwenda maombi msituni na akarudi akaenda kuongea kwa Kikuyu akasema soon nitazungumza.
Sikupata hilo jambo, lakini pengine. Lakini niseme hivi, sisi tunajaza pengo nyingi sana, tunajaza kabisa. Nafikiri ni vizuri kungojea watu wazungumze kwanza, tusikie wanasema nini.
Wakati ambapo tunangojea hiyo, jana tuliona afisi ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta ikisema kwamba bajeti yao kwa miaka miwili iliyopita hawajakuwa wakiipata kikamilifu. Ina maana kwamba afisi hii imenyimwa bajeti kama ambavyo inastahili. Hii leo Rais William Ruto amefanya a phone call kwa naibu rais mstaafu na kuelezea kwamba hili litasuluhishwa. Nikawa nikifikiria who are these people wenye wanajaribu kukandamiza ile ofisi.
Shida maybe hata si rais wa Kenya. Shida ni wale ambao watu wanafaa kutekeleza katiba. Public service ndio inafaa kushughulikia hiyo maneno yote, si rais wa Kenya. Jambo la pili, ni dhahiri shairi kuna mkusanyiko mahali, kuna mgawanyiko mahali wa serikali kulingana na rais ambaye alistaafu. Unakumbuka jinsi alivyotoka kwa kiti, jinsi alivyompea huyo rais mwingine ambaye tuko naye kwa sasa mamlaka, sorry. Kuna tatizo ambalo tunashuhudia, manake kila wakati kuna siasa kali. Uhuru Kenyatta mwenyewe alikama out clearly akasema rais wake ni Raila Amolo Odinga, lakini si rais ambaye hayuko kwa sasa William Ruto. Kwa hivyo kuna mgawanyiko hapo, na tunafaa kuelewa ya kwamba hii package ya retired president, it is constitutional.
Are there loopholes katika sheria kuhusiana na hilo?
Hakuna loopholes. Ni watu ambao wanakataa kutekeleza katiba kulingana vile tuliiandika 2010.
Liz, kwa hili jambo I think taifa jana lilipata mshtuko